Naam, ni wakati wa himizo mpendwa msikilizaji. Natumai basi utayari tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo. Fungua nami katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka. Ukipenda basi ni kitabu cha Exodus sura yake ya 14, tusome mstari wake wa 13 na 14. Kutoka sura ya 14 mstari wake wa 13 na 14. Biblia yangu inasema hivi tunaposoma kwa pamoja, Exodus chapter 14 verse 13 and 14, na sana sana natilia mkazo katika mstari wa 13, ila wacha tusome. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Naposoma katika mstari wa 13 katika lugha ya Kiingereza, tafsiri moja hapa yasema kwamba Moses answered the people, do not be afraid, stand firm and you will see the deliverance of the Lord will bring you. The Lord will bring you today. The Egyptians you see today, you will never see them again. Na nikawa tafakari tu kuhusu andiko hili mpendwa msikilizaji, maana ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wamefika mahali wameona hapa tumefika mwisho. Wakiangalia mbele kuna Red Sea, wakiangalia nyuma kuna jamaa ndio hao wanakuja. So wakajua wamefika mwisho. Red Sea ilipofunguka ndio hao wameingia, na hao wanatembea kwa miguu, lakini jamaa wako na magari yao wanakuja kwa haraka. Kwa hivyo wakajua hapa tumeisha, walikuwa wamefika mwisho kulingana na akili zao. Lakini Musa alipo of course omba kwa Mungu na Mungu akamwelekeza, na Musa akawaambia kwamba wasiwe na uoga. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba mpendwa msikilizaji, usiwe na uoga. Ndio kunao mengi ambayo nimetukumba. Waziri amesema kuna tangazo anatoa leo. Watu wako anxious wanangojea, je, hilo tangazo, je, ni yapi ambayo amesema kwamba maybe measures zipi ambazo zitakuwa zinaongezewa pale, mambo yapi ambayo yatakuwa yanatiliwa mkazo, je, itakuwa lockdown, itakuwa kuna mambo mengi tu ambayo tutatarajia, hatujui, lakini tutasubiri kwamba atapata kutangaza. Lakini licha hayo yote, mpendwa msikilizaji, napenda kujuza hivi, yote haya yanaletwa na ugonjwa wa corona, yanaletwa na hali hii ya virusi hivi ambavyo basi vinazidi kuenea sana kwa kasi sana. Kufikia jana watu wengine zaidi wakawa wamezidi kuambukizwa na wengi zaidi wakazidi kuwa katika hatari ya kuambukizwa, na ikawa ni hatua ambayo hafai ichukuliwe. Lakini napoangalia pale nikitafakari tu kuhusu andiko hili ni kwamba si hivyo tu, utapata kuna mambo mengi tu ambayo yametukumba. Kuna mtu ambaye anajiuliza sasa hivi, Victor, mnaposema hivyo, je, nitakula nini? Nitafanya nini muda huu wote? Sijui ni kutakuwa muda kiasi gani, labda kama utakuwepo. Je, nitafanyaje? Nitaishi vipi? Mambo itakuwaje? Yaani unajua kuna wakati ambapo hujui what will happen. Hapo ndipo basi ni vyema kumtegemea Mungu. Anasema Victor, mimi sijui, nina mtoto mdogo. Mwingine anasema mimi ni mama mjamzito na karibu kujifungua, itakuwaje? Mimi niko hivi na vile. Kwa hivyo, it is not the best of times kwa wale ambao ni mama wajawazito. Lakini la ajabu ni kwamba Mungu anajua. Ndiposa basi anasema katika neno lako kwamba usiwe na uoga, do not be afraid, usiwe na uoga. Maana wakati mwingine pia uoga, ukiingiwa na uoga, uoga utakufanya usiombe, uoga utakufanya usiwe na usichukue hatua ambayo yafaa uchukue. You will be afraid to do anything. Kwa hivyo usiwe na uoga. Jambo la kwanza ambalo ningependa kujuza ni kwamba usiwe na uoga. Kulingana na maandiko tumesoma leo, do not be afraid. Usiwe na uoga. Stand firm, tulia pale ukijua kwamba kunaye mmoja ambaye ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Alafu pale katika mstari huo tu, pale mbele yasema kwamba the Egyptian you see today, you'll see them no more. Na naongea kuhusu pale walipokuwa wanaambiwa hivyo, the Egyptians walikuwa wanaona pale ni majeshi ya Misri, ni watu ambao walikuwa wamekuja kuangamiza, wamekuja na nia kuwavamia, either kuwarudisha kule walikotoka katika utumwa ama kuwaua. Those were the two options that were there. Lakini automatically walikuwa wanakuja waangamize tu, maana wangefanyaje? Wangewamaliza. Lakini wakawa wanaambiwa kwamba hawa ambao wanakuja kuwamaliza leo hamtawaona tena. Na kile kitu ambacho unaogopa, mpendwa msikilizaji, unaona kana kwamba wewe hapo umefika mwisho, unaishia, wewe hauna tumaini tena. Hicho kitu Bwana asema asubuhi ya leo kwamba hautakiona tena, hakitakusumbua tena, bali Bwana Mungu wetu ambaye ndiye wokovu wetu anakuja kukuokoa, mpendwa msikilizaji, anakuja kupigania, anakuja kutupa ushindi. Kwa hivyo usije ukakata tamaa. Ndiyo kuna mengi ambayo yanatukumba, ndiyo kuna mengi ambayo yanakusumbua, ndiyo mawazo ni mengi, unashindwa, je, nitafanya vipi? How will I go about this? Lakini let me tell you, Bwana ako usukani. God is never late, and our God never sleeps nor slumbers. He's a God who is watching over us. He sees everything. He knows everything about us. Anajua kila kitu kutuhusu. Usikate tamaa na usiogope, maana anatuwazia mema. Asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Ile hali ambayo unaiona, hii corona ambayo unaiona, hii corona hii itapotea, itatokomea, hautajua itaishia lini. Utashtukia tu, aya, kwani kulikuwa na corona? Saa hizi nani anaongea juu ya nzige? Nzige zilikuwa zimetuvamia, zimekuja kuja, lakini sijui kama bado ziko ama tumenyamazia ama, lakini unasikia story yake haipo tena kwa wingi. Vivyo hivyo tu corona itapotea, hizo nzige pia zitapotea tu hivyo, na corona pia itapotea tu hivyo hivyo, hata ielewe, utashtukia ile haiko tena, na turudie shughuli zetu za kawaida. Hautaangamia, hautakufa. You will not die during this duration, kwa period haka hautakufa. Hautakufa kwa njaa, hautakufa kwa magonjwa, hautakufa kwa lolote lile, bali Mungu atalinda, atakulinda. No premature death in our families, in our country, in Jesus name. Mungu atulinde. So far tunashukuru Mungu, we've not recorded any death concerning this disease. Wengi wameaga dunia, lakini tunashukuru Mungu, maana ni Mungu ambaye ametulinda. Kama si Bwana ambaye amekuwa upande wetu, hatungalikuwa tulivu. Kwa hivyo hauna sababu ya kuogopa, maana ni Bwana ambaye amekuwa upande wetu. Kwa hivyo tusiogope, tumtumainie Mungu. All shall be well. It's gonna be okay. Bwana, tunasema ni asante. Asubuhi ya leo tuliinua na kutukuza jina lako, tukiomba kwamba Mfalme enenda nasi, tutangulie, tupiganie kwa yote, tuonekanie Baba, na utuongoze katika njia zetu. Baba, katika hali hii Mungu nakemea premature death, magonjwa Baba na yakataa magonjwa ya kishetani. Mungu nakemea nikitamka kwamba Bwana ulipigwa pale msalabani ili tupokee uponyaji. Natamka afya njema kwa kila mmoja wetu. Mungu will not lack anything in the name of Jesus Christ. Bali Bwana unatulinda na kutuongoza katika njia zako. Asante Yesu, maana wewe ni mweza wa yote, hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu azidi kuwa pamoja nawe, usikate tamaa. It is well. It's gonna be okay in Jesus name. Amen. Amen. Shalom.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.
Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, mtazamaji.